4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye anakwenda kuweka udongo kwenye kaburi la hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Na ndio maana pale awali alikuwa anazungumza kwamba safari yake ya kwanza alifikia hapa, ndio maana hata leo pia katika kijiji hiki hiki ndiko ambako anakuja kusitiriwa.
Na mtazamaji, huyu ni mzee John Samuel Malecela anakwenda kuweka udongo zamu yake. Huyu alipata kuwa waziri mkuu katika utawala wa mzee Mwinyi. Mzee John Samuel Malecela huyo. Naam, kamaliza kuweka udongo. Sasa namuona kwa mbali mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu, yupo hapa kuhakikisha kwamba na yeye anapata fursa ya kumwaga mzee Ali Hassan Mwinyi kwa kutia udongo katika nyumba yake ya milele baada ya kujaliwa umri wa takriban miaka 99 hapa duniani. Mzee Pinda kashamaliza kuweka udongo. Na huu ni mfululizo wa viongozi kupata fursa, lakini baadaye itakuja ile zamu ya wananchi. Na mnamuona kwa mbali, huyu ni rais mstaafu wa Zanzibar, Mzee Ali Mohamed Shein. Wakati wake huu anachukua chepe na kuweka udongo. Kwa heri mzee. Zamu yake sasa ni Dr. Mohamed Ghalib Bilal. Huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano mstaafu. Dr. Bilal huyo, wakati wake huo akichukua chepe japo kidogo tu udongo katika kaburi ya mzee Mwinyi kumwaga. Naam. Kamaliza zamu yake makamu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Ghalib Bilal. Sasa ni zamu ya
Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu ya 6, rais mstaafu huyu naye akienda kuweka udongo na yeye akiushika kwa mkono kabisa. Ni mmoja miongoni mwa viongozi ambao kabla ya kuweza kunadiwa kwa wananchi aliulizwa swali na akajibu, akamwahidi hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi kwamba ndiyo nitaliweza hilo. Aliulizwa, je, utaweza kuunganisha nyoyo za Wazanzibari? Na akajibu ndiyo nitaweza. Na Alhaji Ali Hassan Mwinyi hakurudi nyuma, na jambo hilo moja kwa moja akalitangaza kwa wananchi kwamba huyu ni mmoja miongoni mwa viongozi mahiri ambaye basi ana uwezo na uthubutu mkubwa sana wa kuwaunganisha Wazanzibari, na leo akitukumbuka. Na huyo ambaye unamwona hivi sasa mtazamaji ni makamu wa pili mstaafu Balozi Seif Ali Iddi, naye akichukua nafasi ya kwenda kuweka udongo, kumwaga na kumpa mkono wa kwaheri Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Mwili wake tayari kwa umeshasitiriwa.